Hospitali ya Rufaa ya Baringo, kituo kilichonuiwa kuwasaidia wagonjwa wanaofikishwa hapa kutoka hospitali mbalimbali katika eneo hili, kimesalia na milango iliyofungwa kikamilifu. Kwa kawaida eneo hili la mapokezi hufurika wananchi, ima wanaofikishwa hapa kwa matibabu au kuwatembelea wagonjwa, lakini katika miezi ya hivi karibuni limesalia mahame. Katika upweke huu tunakutana na Frederick Chirono anayejua kuwa ni mgonjwa sana, ila bado hajatambua anaugua nini. Kuanzia Ijumaa anatueleza amesalia mikononi mwa jamaa zake wanaojaribu kutuliza maumivu yake kwa kumletea dawa aina mbalimbali.
Analeta mimi dawa ya kumeza meza. Ingine mimi na meza nakuwa mgonjwa zaidi. Ingine mimi na meza nasikia nafuu. Hata sasa nimeogopa kumeza hii dawa. Sababu nilimeza jana mimi sikulala hata saa hii mimi nasikia usingizi.
Maafisa wa kliniki waliokuwa wanamsaidia hawapo tena, na japo uwezo wake haumruhusu kupokea matibabu katika kituo cha kibinafsi, anasema heri deni.
Afadhali private alafu nipone ama mimi nitakufia hapa tu. Sasa mimi sijui daktari ataingia siku gani hapa.
Hali ikiwa hiyo hiyo katika kaunti ya Nyamira pale ambapo shughuli zimelemazwa katika hospitali ya rufaa hapa, walala hoi wakizidi kuwa hoi.
Tunatoa mtu nyumbani kufika hospitali, hatuoni mwenye anatuhudumia, na pato serikali inang'ang'ana vitu zingine kando mbali na wasahau sisi wananchi. Kwa nini wasisaidie madaktari pesa kama hizo kwa njia ya haraka?
Hii ni licha ya mwenyekiti wa baraza la magavana Josphat Nanok hapo jana kudai kuwa amesawazisha mambo baada ya mazungumzo na maafisa wa kliniki wasitishe mgomo wao.
Na tumeelewana wataweka strike kando, waongoje mpaka Salaries Review Commission imalize kukarabati job descriptions na job scales mpya ya clinical officers.
Hata hivyo, katika kaunti ya Uasin Gishu hali ilionekana kuwa shwari, kwani wauguzi na madaktari hapa wanaendeleza shughuli za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi. Maafisa wa kliniki walio na tajriba kama ile ya madaktari kwa sana hutwikwa jukumu la kuwadhibiti wagonjwa ambao hali zao si mbaya sana. Kwa mara nyingi huwapa dawa na hata kufanya upasuaji usiohitaji utaalamu wa madaktari. Maafisa hao wapatao 20,000 kote nchini walianzisha mgomo huo wakitaka tume ya mishahara SRC kuangazia upya viwango vyao vya kazi na serikali kutilia maanani mkataba wa maelewano baina yake na muungano wao. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.